Yo, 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 once again tunarudi katika kivingine au mwonekano mpya kabisa ambako tunazo taarifa mbalimbali za kufikishia kama mwanafamilia wetu wa Elly Media, ambako kazi yetu aga ni ile ile kukufikishia taarifa mbalimbali kuhusu masaa ambao unazidi kuwafuatilia na wanaozidi kutrend mitandaoni kwa maana ya social networks. Bana, tumekuja na taarifa mpya kama unajua kwamba tunaga show mbovu. Kazi yetu aga ni ile ile from January to December, from morning to evening, from Monday to Sunday, kama unajua kama ambavyo tunafanyaga kazi zetu aga zimenyooka kweli kweli, na leo tumekuja na taarifa mpya kabisa zinazohusu mtu mzima Harmonize, mtu mzima Harmonize kutoka Mtwara kule Tandahimba, the southern part of Tanzania bana. Nitakwambia amefanya nini, ambako utaungana na mimi the post data kutoka Elly Media, ambako tutapiga story mbili tatu hivi juu ya mtu mzima Harmonize, msanii huyu kutoka Bongo Tanzania ambaye anazidi kushika tunasema kidedea au tunasema anazidi kufanya vizuri sana katika muziki wa kibongo flava au sio bana. Lakini taarifa ambazo tunazo hapa ofisini ni kwamba tumepokea taarifa leo hapa ofisini kuhusiana na mtu mzima Harmonize, ni kwamba mwanzoni tulikuwa tumeongelea kwamba Harmonize na yuko tayari kufunga ndoa na mtu mzima POSHYQUEEN bana, tayari ana demu mpya, na nitakujulisha ni kwa jina gani na demu gani na demu yukoje, na nitakuonesha kupitia hapa hapa Elly Media ambako utazidi kuungana nami tukipiga story mbili tatu bana. Nachokumbusha bana, usisahau kutia comment zako, kulike na kushare comment ya video zetu na kutia subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina ya Media bana. Tuanze mwanzo kabla tujafikia kwenye taarifa yenyewe, ni kwamba Harmonize mwanzoni tunamuona akiwa na mtu mzima Kajala au mwanadada Kajala ambao ameamini kutoka kwa Sara ambaye amemsupport. Sasa tunaona kwa Kajala tumeona, lakini tunaona kwa POSHYQUEEN sasa amehamia kwa dem mpya, na nitakujulisha ni dem gani, jina gani, ana nini bana. Ni kuhakikishie kwamba kupitia mitandao ya kijamii Harmonize ameweka wazi kwamba ni ana dem mpya anaenda kumtangaza. Tayari ametoa picha zake ambazo yuko naye tayari akiwa na flex, wana bling bling, wanakula life hivi. Haya, ukiwa na enjoy fulani hivi katika sehemu nyingi za starehe pamoja na sehemu mbalimbali au location mbalimbali ambapo amepiga picha ambazo zinazidi kutrend mitandaoni bana. Kama mwanafamilia yetu ya Elly Media, kama uko hujui, hiyo ndo taarifa kamili bana. Tuanze kwa kupiga story bana, ni kujulishe ni kwa nini Harmonize ameamua kuchukua demu mpya. Kabla sijakwambia ni huyo demu ana jina gani au tuseme huyo mpenzi mpya wa watu wanasema hivyo, labda utanielewa vizuri bana. Ni kwa sababu kwamba Harmonize amechukua demu mpya, I mean mpenzi mpya ambaye amemkubali bana, ambako alikuwa ameenda kwanza mpenzi mwenyewe ni wa Kitanzania, kama unafahamu kwamba anatokea hapa hapa Bongo Tanzania. Kwa hiyo unaweza na wewe ukatuma hata comment zako kupitia hapa hapa mitandao ya kijamii, hasa YouTube katika channel yetu ukigesi au ukiwa unajaribu kubeti ni demu gani ambao unaweza ukahisi ni anaweza akawa naye Harmonize, ambapo kabla hatujakupa majibu yenyewe bana, lakini ni kwambie kwamba demu amemtoa hapa ambapo washawahi kupiga wote kazi katika nyimbo mbalimbali, hasa ni zaidi ya nyimbo mbili hivi ninavyoamini kwamba tayari wamepiga kazi katika hizo nyimbo akiwa kama video vixen, I mean video queen wake ambao amepiga kazi na pamoja na katika kazi mbalimbali wamefanya challenge. Umeona kuna clips katika mitandao ya kijamii ambayo kwa tayari anaonyesha yuko nayo ya umeona. Lakini tumeshangaa bana, Harmonize anaweka wazi kwamba mimi nitatambulisha mpenzi wangu mpya kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii ambayo inazidi kufikishia taarifa mbalimbali hasa kuhusiana na wasanii wazito wazito au wakubwa pamoja wakiwa nje na ndani ya Bongo Tanzania. Lakini Nikwambie tuanzie hapo, ni sababu gani ambayo mtu mzima Harmonize amefanya ili kuchukua tuseme maamuzi ya kuchukua demu mpya. Ni sababu zipo nyingi, japo watu wakuwa wanataja sababu zao kupitia mitandao ya kijamii kwamba Ni labda kaona washindane na Diamond Platnumz, mtu mzima kutoka kule mbuga ya Tandale, ashindane kuchukua mademba. Naona kwamba ni mwendo ya pay to pay, yani ile tunasema 1 2 au nipe nikupe, tunasema hivyo ya. Ameona akachukua huyu, kama alichukua Hamisa Mobetto, umeona, au tuseme kama alianza na Zari, I mean huyu alianza na Wema, huyu akaja na Sara, huyu akaja na Zari, huyu akaenda na Sara, umeona. Lakini huyu akaja na Hamisa Mobetto, umeona, huyu akaja na Kajala ambako aka bling bling nini, huyu akaenda akaja kwa Tanasha Donna, huyu akaenda Kajala, umeona. Huyu akaja kwa mtu mwanadada wanamuita kwa sasa yupo kwa Zuchu, umeona, lakini ikaja kwa POSHYQUEEN, lakini sasa yupo naye kwa demu mwingine ambaye tutamtambulisha hapa hapa rasmi, ambao tutapiga story kumuhusu. Bana, demu ni demu ambaye ukifuatilia katika akaunti yake ya Instagram tumefuatilia ni kwamba demu mwenyewe kiumaarufu anajulikana kwa kiasi fulani hivi, maana ana takriban I mean followers 2M, umeona, ni mitandao ya kijamii ambako I mean kwa Instagram, katika Instagram account yake ambako ana 2M followers, yani milioni 2 na ushehe kama unavyofahamu bana. Ni kwa kiasi fulani hivi demu anajitahidi na ni celeb ambako ameadvertise makampuni mbalimbali na kuwa balozi wa makampuni mbalimbali ambayo anazidi kufanya biashara na kufanya kazi nyingi hapa Bongo Tanzania. Licha hayo amewahi kupiga kazi na mtu mzima Diamond Platnumz katika ngoma mbili tatu hivi nazofahamu. Licha hayo ashawahi kupiga kazi na mtu mzima Marioo katika ngoma moja hivi. Mwingine amekuja kupiga kazi katika na mtu mzima HARMONIZE kama nilivyotangulia kuambia mwanzo pale, ni na watu mbalimbali ambao wanazidi kumshirikisha katika kazi zake akiwa video queen katika video mbalimbali za muziki hapa. Lakini nikwambie kwamba tayari HARMONIZE ana dem mpya. Nitakutajia jina lake bana, endelea kuwa nami kama katika channel yetu ya Elly Media, endelea kuwa nami ambako nitakwambia ni jina gani na nitakwambia ni comment gani ambazo watu walikuwa wanazidi kutoa juu yake, ambako walikuwa wanazidi kutoa juu yake, kwamba tumempokea sisi kama Konde Gang au hatujampokea bana. Weka chonjo, nitazidi kufikishia taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kutrend mitandaoni. Usikose kulike, kushare, comment pamoja na kusubscribe channel yetu kwa jina la Elly Media bana. Sina la ziada, ni Post Alwatan kutoka hapa hapa Somewhere in Tanzania, nikiripoti Elly Media. Hiyo usisahau kusubscribe channel yetu ya Elly Media YouTube channel ambayo inazidi kuletea mambo makubwa na kufanya kuwa updated au kuku update kila siku. Bana, sina la ziada na sign out.